Hatua ni kitu ya maana. Saa hii maisha ambayo tumeishimo yakaa kweli, kila mtu chukue maisha hatua ndani ya maisha yako, jinsi mwalimu ametufunza. Maisha imekuwa ni magumu, maisha imekuwa tena kwa njia zingine imekuwa kama matezo, dunia imejaa matezo, naye sisi tunashukuru Mungu. Ole wewe ambao umepewa uhai ukaweza kuingia kwa hekalu kama hili siku ya leo. Kuna wale ambao wamelazwa chini malazi nyumbani, kuna wale ambao wamelazwa wakiwa hospitalini. Ukienda Bungoma Referral Hospital saa hii, kuna wale ambao wameinua miguu, kuna wale ambao wamewekewa mirija hapa kwa mapua, kukula imekuwa ni shida, lakini sisi tunatembea, tunapumua, tunakunywa. Hata asubuhi tumekunywa strong tea. Kwa ajili hiyo ndio chai ya rahisi ya kupata kwa maisha ambayo tunaishi wakati huu. Kwa hivyo wewe shukuru Mungu ambaye umeweza kupata haja maji kidogo ukameza asubuhi, ndio ukajiandaa kuweza kufika mahali hapa. Jinsi mwalimu ametufunza ya kwamba tusione hai sisi, especially sisi watu wa New Force, tusione hai sisi. Kile ambacho tunahitaji tu uzima kutoka kwa Mungu, na uzima kutoka kwa Mungu ni sisi wenyewe ndio tutakapo lilia Mungu, na Mungu ataendelea kutupa maisha, ataendelea kutupa kutuongezea miaka, tutaendelea kumwabudu. Nashukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya ulinzi. Mimi tangu Jumapili iliyopita, ndugu jinsi alipokuwa hapa sikukuwa hapa, lakini Jumapili ya katikati nimekuwa hapa. Ninashukuru Mungu tena leo Jumapili hii tena ninashukuru tena, naendelea kumuinua neno lake. Kwa hivyo pia wewe endelea kumtukuza, endelea kumshukuru. Wapendwa, watu wanahangaika huku nje. Jinsi mwalimu ametufunza, watu wamechukua hatua ndani ya maisha yao kweli. Watu wamechukua hatua kwa hili neno la Mungu. Ukienda kwa soko, kuna vijana ambao wamejitoa, wanahubiria watu neno. Yule ambaye anasikia asikie. Kuna watu mapasta wamejaa. Kuna wale wenye wanatafuta tu pesa, kuna wale wanatafuta tu uzima, wanakuhubiria wewe pia. Na wewe usifate yale ambayo wale wanaongea. Wewe tazama yale ambayo anasoma, kweli nakupendeza. Hata utakapomtolea sadaka, toa sadaka na moyo wako kwa yale ambayo amekufunza. Tujukue maisha iwe maisha ya maana sana mbele ya Mungu. Jinsi yeye alipomaliza wakati akatuumba sisi, akatuweka katika hii dunia, tuendelee kumshukuru na tuendelee kumuinua. Sisi hatutaona haya kwamba tuko wachache. Mimi nikiwa mchache ninahubiria Mungu wangu, ninashukuru wale hata wale wenye wako wengi pia wanashukuru jinsi mimi ninaposhukuru. Hapa jinsi tunaposhukuru, hata kana Anglican wamejaa, Katoliki wamejaa, lile neno linahubiria tu pale, ndio liko tu mahali hapa hapa, ile Biblia ambayo wanasoma, utofauti tu kusoma tu, lakini tunashukuru mtu mmoja. Nashukuru Mungu kwa uzima. Ndugu, endelea kusukuma hili gurudumu, endelea kuja tukufanyia pamoja, sisi tunaendelea kukaribisha. Karibu. Kwa majina nikiitwa Gilbert Wafula Makoha, hapa ndio nyumbani. Nimechukuliwa kuwa kama mzee kanisa kulishikilia hili hekalu, na ninashukuru kwa hiyo kazi. Mubarikiwe.
Amen.